Imekuwa ni kama siku ya maajabu kwa siku ya leo baada ya Diamond Platnumz Simba huyu kuweza kugeuka nyuma na kutazama ule wema wote ambao amewahi fanyiwa na baadhi ya watu. Mimi naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz siku ya leo ameitumia vyema kabisa, na naweza nikasema anastahili pongezi, na kwa yeyote ambaye ataona anastahili pongezi basi drop comment yako sehemu ya comment section, utakometisha kinoma noma. Lakini bila kusahau, kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili twende sambamba, uwe mtu wangu wa nguvu kabisa Matukio Online TV. Bwana, leo hii ikiwa ni siku ya wanawake duniani, bwana Diamond Platnumz kutumia ukurasa wake wa Instagram ndipo alipoamua kufunguka na kumwaga sifa kem kem kwa wale wote ambao anaamini kabisa kwamba ni watu wake wa nguvu ambao ni kwa upande wa wanawake. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanaume wanaweza wakasema kwamba kwa nini hata mimi Diamond Platnumz hajaniposti au kwa nini hajamposti Romy Jones. Naweza nikasema kwamba leo hii ni siku ya wanawake. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho amekifanya mtu mzima Nasibu Abduli kupitia siku ya leo, akaona ni vyema wale wote wanaostahili pongezi akawapa sifa zao. Mmoja ya watu ambao wamepewa pongezi hizo ni mwanadada Zari the Boss Lady kutoka nchini Uganda, na tunatambua kabisa kwamba huyu ni mama watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan, lakini ukweli ni kwamba watu ambao wameingia katika ile list ambayo imetajwa na Diamond Platnumz ni Zari pamoja na Tiffah ambaye ni mtoto wake. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba ni mapenzi mazito na mahaba kutoka kwa mtu mzima nguli wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Lakini Zari amefunguka na kutoa jibu kwamba kiukweli yeye mwenyewe amefurahishwa na kile kitu ambacho kimefanyika na nguli huyo wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Lakini ukweli huwezi kupingana na ukweli na kamwe huwezi kupishana na vile ambavyo moyo wako umesema. Akili itataka lakini moyo utakataa kabisa. Amini kwamba moyo ukishapenda mahala basi huwezi kupingana nao. Licha ya kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwamba wawili hao huenda kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini ukweli ndo huo. Leo hii mtu mzima Diamond Platnumz ameamua kufunguka na kumwaga sifa kemkemu kwenda kwa hao watu wanaowaona wa nguvu. Lakini Tiffah ni mmoja ya watoto ambao wameingia, kwa sababu Tiffah ndiye binti yake wa kwanza na ndiye kipenzi chake cha roho, kwa sababu ni mtoto pekee ambaye aliondoa upweke wa Diamond Platnumz Simba katika maisha yake. Lakini Zari the Boss Lady pia ni mwanamke wa shoka, kwa sababu ndiye mwanamke wa kwanza ambaye alikaa chini na kuona ni vyema aweze kumbariki huyo nguli wa Bongo Flava Diamond Platnumz Simba kumpa mtoto, kwa sababu watu wengi na walimbwende wengi walikuwa wakimkimbia Nasibu Abduli. Sijajua ni kwa nini, hayo yapo nje ya uwezo na hatuwezi kuyajadili zaidi. Lakini Zari amefunguka mengi na kusema kwamba Diamond Platnumz inapaswa atulie na kuweza kuona ni mwanamke gani anamfaa katika maisha yake na aache ile kawaida ya yeye kubadilisha wanawake kila siku. Unaweza ukaona kwamba leo hii listi ya wanawake ambao Mondi amewaposti ni wengi zaidi. Lakini katika listi hiyo naweza nikasema watatu wakiwa ni mama, dada yake Esma Khan, pia vile vile Queen Darleen ambaye ni dada yake ambaye ameshare naye baba lakini hajashare naye mama. Lakini unakuja kuona kuna wanawake watatu ambao wote ni wake zake ameweza kuzaa nao watoto. Ndivyo ambavyo unaweza ukagundua kabisa kwamba nguri huyu wa Bongo Flava amekuwa hatulii wakati mwingine na anafanya vitu ambavyo ni kutembeza bakola. Lakini wanne akiwa ni binti yake Tiffah. Mimi naweza nikasema ni kitu chema kabisa na ni kitu kizuri na mfano wa kuigwa kwa wale wote ambao wanapenda kuona icon anafanya nini na wao wafanye. Basi naweza nikasema alilolifanya leo hii Nasibu Abduli linafaa kuigwa. Kwa hivyo mnapaswa kulichukua na hilo na kuona kabisa kwamba ni jambo zuri linafaa katika jamii. Kwa hivyo mimi naweza nikasema mwisho wa siku wa ukweli unabaki pale pale kwamba Nasibu Abduli hawezi kubadilisha ukweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Kiukweli ana mapenzi ya dhati kabisa na Zari the Boss Lady ambaye ameweza kumpa watoto wawili. Mimi naweza nikasema hivyo, lakini tusubiri na wale ambao wamepostiwa na Diamond Platnumz watasema nini. Huenda na wengine watafunguka zaidi kutokana na kile ambacho kila mmoja anatambua, lakini wale ndio wanawake wa nguvu kwa upande wa Nasibu Abduli. Je, kwa upande wako umefanya hivyo kwa siku ya leo hii kutoa shout out kwa wale wote ambao unaamini ni wanawake wa nguvu kwa upande wako?
Mimi nimefanya. Je, kwa upande wako kama bado hujafanya, siku bado haijaisha. Mtu wangu wa nguvu kabisa ndani ya Matukio Online TV, na kushauri fanya, wakati ni sasa. Baki nasi ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.